Kwa rangi ile rangi ya kijani na nini hii.
Na sasa mapenzi yanaanzia hata kwenye rangi, yanaweza kaanzia hapo.
Sawa. Lakini sasa nikachezee kule, lakini nilipoona kwamba weshawafunga wenzao, nikajua wenye shida ni wale waliofungwa.
Ukatamani ukicheza uvae zile rangi.
Nikienda Yanga sitopata namba tena.
Kwa hiyo kwa Simba ulienda kwa sababu ya kupata namba, sio mapenzi.
Namba na kujiunga sasa, nikajiunga nao, maana mimi ni mwanachama na kadi ya Simba, maana wakati sikuwa mwanachama.
Sasa kipindi kile ulikuwa sio mwanachama.
Ndio maana nasema niko huru.
Kwa maana yake kama Yanga kulikuwa na nafasi ya kucheza, ungecheza Yanga.
Ningebaki kucheza, si ndio ajira wakati huo?
Na bado ungeendelea kuipenda Yanga kwa sababu ulikuwa unapenda na rangi zake.
Si ndio mwajiri wangu? Yule mwajiri una lazima upende kazi yake.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba inawezekana, tofauti na watu wanavyosema kwamba ukiwa shabiki wa Simba ni Simba maisha yako yote, huwezi kubadilisha kuwa timu nyingine.
Wapo watu aina hiyo. Wengine huwezi kwa mimi na mwanangu anaitwa Habibu. Habibu Abdalla Kibadeni. Lakini jina la Habibu limetokana na patron wa Simba marehemu sasa hivi wa Sunderland anaitwa Segumba. Segumba anaitwa Habibu Segumba. Mke wangu alipokuwa mjamzito, timu ya Simba ilikuwa inatakiwa kwenda Arusha, mimi niende, lakini nikashindikana kwenda kwa sababu mke wangu mjamzito, kwa wakati wote atajifungua.
Mjamzito.
Kwa hiyo mzee Segumba akaniambia, huyo mtoto huyo mkeo niachie mimi, nitakwenda kumwangalia mpaka anajifungua. Wewe nenda kacheze mpira Arusha.
Kwa ukaenda.
Nikaenda Arusha. Kwenda kule siku ile ile ya pili tu mke wangu kajifungua. Na yeye mzee Habibu ndo alikwenda mchukua na gari yake kumpeleka hospitali.
Akawa anamhudumia.
Anamhudumia yeye. Na mtoto alipozaliwa wa kiume nikampa jina hilo naye Habibu.
Kwa kile alichokifanya.
Alichokifanya.
Okay.
Huyo ndo alikuwa mlezi patron wa Sunderland.
Okay. Sasa tumezungumzia kwenye uking kidogo hapo, na wewe mwenyewe umezungumza kwamba ungependa, yani kama yasingekuwa ni ile kutafuta nafasi, ungebakia kwa, yani pengine ungekuwa mwananchi mpaka dakika hii. Unajiona wapi kama ungekuwa Yanga?
Wala si, nasema sio dhambi, dhambi dini. Lakini ile kupenda mahali pengine mimi si kama shabiki. Nikawa naipenda tu labda nivae rangi nyekundu tu na mimi ni mtaalamu wa soka.
Ndio.
Kwa hiyo pale pane soka zuri niko tayari kwenda kuungana nao.
Unaweza ukaniambia kwamba inawezekana mchezaji ambaye amecheza Simba akaenda kucheza Yanga,
Yeah. Wapo wachezaji na akarudi tena.
alafu akabadilisha mapenzi kabisa kwa shabiki wa akabakia kuwa shabiki wa ile timu aliyoelekea.
Wapo. Huko nyuma walikuwa wanatoka wachezaji. Kwa mfano Mogela alishakuwa Simba akaenda Yanga akarudi tena Simba. Kwa hiyo wapo wachezaji wengine wanatoka wanakwenda kule na kurudi. Lakini kwa nchi yetu, kwa timu zetu hizi mbili, ukifanya kitendo kama hicho unaweza ukapata tabu baadaye.
Kuna watu wengine wanasema kwamba zile goli tatu ambazo umezifunga, yani kama umezifunga hakuna mchezaji yoyote anaweza akaja hapa akazipindua akavunja rekodi yako ya kupiga hat-trick. Hilo likoje?
Hilo si rahisi mtu mwingine kufanya, lakini nimesema kama mtu ana shida anataka kufanya, si aje aniombe. Mimi napata umaarufu sasa, aje aniombe, akiniomba mimi nitamwambia nenda kacheze.
Kwa hiyo hat-trick inaweza ikaombwa.
Lakini sasa hivi hivi mimi sinapata sifa leo mwaka wa 40 mimi mtu hajafika kwenye rekodi yangu. Mimi kuna rekodi nimeziweka. Ya kwanza hiyo ya kunini ya Simba kumfunga Yanga goli 6 na mimi nikafunga goli 3. Ni rekodi mwaka karibu 40. Ya pili mimi ndio kocha wa kwanza ukiondoa Yanga mzawa ambaye ameifikisha Simba kwenye robo finali, kwenye finali ya kombe la CAF ambayo ndio ile walokwenda Yanga sasa hivi. Lakini Yanga kocha wao sio mzawa. Mimi nalichukua rekodi kwa makocha wazawa na wachezaji wengi wazawa.
Ulikuwa mzawa, ndio.
Na hicho nachopigia kelele kwamba tusizibabaike na kutafuta watu nje. Tufundishe vijana wetu, tuwape nafasi. Vijana wetu wapo wanaojua mpira lakini wanataka kuongozwa wenyewe, hawawezi kujiongoza.
Sawa. Tutakuja na hilo pia kwa sababu pia una academy yako ambayo inaitwa Kisa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini hebu tuambie, akija labda Crispin Ngushi ambaye ni Mtanzania au Unaboko, wote wakaja wakapiga magoti, bwana mzee wetu tunataka tupate hat-trick. Huyo Crispin Ngushi yupo Yanga. Utabariki, utaambia nenda mkapiga hat-trick.
Mimi nachosema aje mtu, bwana ulifanyaje? Maana sitaka kujua nilifanyaje ukafanikiwa, si nitaongea naye. Wakija wote, yoyote atakayekuja mimi nitaongea naye.
Kwa hata mchezaji wa Yanga.
Yote nitamwambia. Si nitamwambia nilifanya njia gani ya kufanya. Kitu ninachokilinda mimi kwamba ni heshima. Lakini heshima yake haina faida.
Sasa kwani mzee Kibadeni, kuna kitu tofauti na kucheza mpira na kupata hat-trick au kuna kitu kingine cha ziada?
Si leo mnasingoja. Ni ufundi unapatikana kwenye kufunga magoli, kuna ufundi. Kwa hiyo mimi nitakwambia ujitulize vipi, ufanye nini. Naweza nikakwambia
Sawa, ulishawahi kuwa kocha wa Simba. Mbona hakuna mchezaji wote wa Simba wakati ukiwa kocha ukamwelekeza jinsi ya kufunga mpaka dakika ya mwisho, au ulikuwa unaona wivu anaweza kapindua pale?
apate sifa yeye. Wewe unataka apate sifa yeye, mimi nimehangaika kufikia pale. Kwa hiyo sasa hivi unaona ikifika Simba na Yanga watu wananikumbuka mimi.
Kwa utaki mtu asipate kirahisi rahisi.
Sasa kama mtu anataka, mimi nasema kama mtu anataka tuje tuonane, anifuate. Kingi bwana, nimekuja 1 2 3. Tutamwambia basi okay. Unataka hivyo basi fanya moja. Kuna mambo lazima ufanye.
Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis, Kibu Denga, ni Mtanzania.
Sio Mtanzania huyu?
Ni Mtanzania.
Aha.
Vipi ungependa umwachie apata hat-trick?
Sio kumwachia, si aje. Mimi nachotaka anayetaka aje kuniomba.
Kwa hiyo akitoka hata Mtibwa sio mbaya, aje.
Kingi. Kokote kule anataka. Lakini sasa Mtibwa atatokaje apate nafasi yeye? Tunachozungumza Simba na Yanga, sio Mtibwa na Simba au nani na Simba.
Simba na Yanga, Simba na Yanga, okay, sawa sawa.
Kwa hizi zingine ziko nyingi. Kuna timu gani nakumbuka ya Shinyanga sijui wapi ilikuja ikawafunga Simba goli 3. Mtu mmoja alifunga goli 3.
Nakumbuka hata Yanga shafungwa tatu na mchezaji ya Nchimbi.
Na mtu mwingine lakini Simba, mimi ninachosema Simba na Yanga.
Okay. Kwa hiyo waje wapige magoti kwako kwanza.
Sikupiga magoti, waje waniombe. Ni kuomba, siku ni mimi asinisujudie mtu, mimi sio Mungu. Aje aniombe, kuomba sikupo.
Haya sasa, kazi kwa kina Crispin Ngushi, kazi kwa kina Kibu Dennis Prosper, kazi kwa kina John Bocco Adebayo, kazi kwa wachezaji wote wa Tanzania ambao wanacheza Simba na Yanga, wakamwombe mzee wetu King Kibadeni Mputa. Hat-trick bwana, toka amefunga yeye hakuna hata mchezaji yote ambaye amepiga hat-trick kwa maana goli hizi tatu katika hizo timu kwa maana ya Simba na Yanga wanapokutana. Sasa mnatakiwa kwenda kuomba. Kuna jinsi ya kufunga alafu lazima ukapate hekima kwa mzee wetu King Kibadeni Mputa.
Ujitulize namna gani? Tena nawakaribisha sana waje, niko Chanika siku hizi.
Yuko Chanika. Mzee King Abdalla Sefu Athumani Mputa, nimechanganya changanya majina yako, lakini ndio hivyo hivyo majina yako yote nimeyataja.
Wewe unachanganya changanya sawa.
Una akademi yako inaitwa Kisa. Kisa na maana gani?
Kibadeni International Soccer Academy.
Sawa, inaitwa Kisa. Kwa Kinyakyusa kisa manake ni huruma.
Basi ndio hiyo, kwangu utapata huruma, hamna shida. Waambie tu watu waje. Na lengo mpira bwana ni ajira.
Sawa.
Sasa hivi mpira analipwa mtu milioni 20, milioni 15.
Ndio. Na hiyo ni hela ndogo.
Ni hela ndogo, analipwa hivyo. Sasa zamani sisi tulikuwa tunacheza tumefaidika kwamba kuweka heshima, watu wanakutambua, watu wanakusaidia kwa ajili ya unawafurahisha kwenye kucheza. Lakini mpira unataka mazingatio, nidhamu. Nidhamu, lazima uwe na nidhamu, na tutaweza tukazungumza vitu vingi tu kwenye nidhamu. Maana umheshimu mwenzio, sio kwamba unajua basi wewe unajua tu wasumbue watu, hapana. Na kuna watu wanajua mpira kweli kweli, lakini wanasumbua. Humpati kwenye mazoezi yeye kwa sisi anajua.
Yaani kuto kujielewa.
Sasa ndio hilo tatizo sasa wachezaji wetu
Lazima kuna mchezaji ambaye umemwona kwa hapa Tanzania. Ni mchezaji gani ambaye anajua na ungemwambia bwana badilika utafika mbali?
wapo. Nasema wapo. Lakini sasa lengo kubwa ni sije nikamsemea mbele za watu. Mpira unahitaji nidhamu.
Sawa.
Bila nidhamu huwezi kufanikiwa.
King Kibadeni, Kisa ipo kama sehemu kama academy ambayo unaifundisha wewe. Hatujaona vijana kutoka kwako wakifanya vizuri. Shida ni nini?
Wapo vijana, wewe huwajui tu. Maana ndio nakwambia tatizo, mtu atakaye kwa kwangu hawezi kwenda kucheza Simba na Yanga au na Azam. Si ndio utawajua wewe?
Ndio.
Sasa kule anakwenda mtu anayekwenda kucheza kule katoka Kongo, anayekwenda kule katoka labda Burundi, anayekwenda kule katoka ni sisi tunatengeneza, akipata nafasi daraja la kwanza la pili anakwenda kucheza.
Kwa una wachezaji wako ambao wapo.
Wapo wanatoka toka wapo.
Unaweza ukataja majina pengine watu wakaweza kufuatilia vizuri.
Sasa hiyo ni kazi kubwa ya kunini.
Hata wawili watatu.
Wapo nakwambia, we kubali, nakwambia wapo.
Wapo, wapo.
Kwa kuwa kile kituo nimekianza huu mwaka unafika hata wa 10. Wapo wanaocheza.
Lakini wewe una ushawishi ndani ya Simba, kwani usipeleke kwamba tusio unatoka sana nje, tuanze kuangalia wachezaji wetu wa ndani?
Ndio, na hilo nishalisema. Na tatizo lingine ndio nasema tatizo la Tanzania. Wanajua, sio kwamba Simba wajui, watu wanajua Kibadeni anafundisha vijana. Hata siku moja hajaja mtu kuja kuniambia Kibadeni kuna striker mzuri hapa au goalkeeper mzuri. Hakuna. Sasa ndio ni tatizo la
Wakati anajua ni kocha mzuri. Lakini wakati huo kweli au mastreka wapo au
wapo. Na kwa hivi sasa nakwambia nao wachezaji Tena miaka 14, 15, 16. Unajua mpira ni gharama. Wazazi, ukitegemea wazazi, mzazi amtengeneze mtoto wake ni tabu. Kwa sababu unahitaji pesa. Mimi mwenyewe nitataka unilipe ada. Tena mimi nitakwambia unilipe 30,000 kwa mwezi. Nitafundisha mtoto wako.
Kiasi ambacho ni kidogo sana.
Kidogo sana, lakini watu wanashindwa. Mtoto anataka kiatu, anashindwa kumnunulia baba, kumnunulia mtoto wake kiatu. Uniform ya kuingia kwenye academy shilingi 20,000, jezi na nini. Mtu anashindwa, baba anamwacha avae shati lake. Kwa hiyo ndio tabu ambayo tunayoipata sasa hivi.
Kuna historia yote ambayo inakuhusisha na wewe kwenda kucheza nje ya Tanzania? Kama ulienda kucheza, ulicheza timu gani? Kama ukucheza, kwa nini ukuenda?
Mimi sijacheza nje. Na sababu kwanza moja kubwa, marehemu babangu nakwambia alikuwa kiongozi wa tano. Na mpira ni siasa, upo kwenye siasa. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kuacha nchi yako ukacheze kwingine nje. Si rahisi kuondoka ukaacha kuchezea nchi yako kwenda kucheza nje. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa na mawazo hayo. Sasa hivi ndio inabadilika kwamba kila mtu anaweza kutoka akaenda kucheza nje.
Kwa kiwango ambacho ulikuwa nacho, kama ungeweza kucheza nje, unafikiri ungekuwa katika hali hiyo au ungekuwa bora zaidi na mafanikio makubwa sana?
Mimi nafikiri nina mafanikio sasa hivi. Niko nyumbani bwana, niko nyumbani Chanika na shughuli kule.
Chanika.
Mimi na ndugu yangu tunaweka kama 30 za 40. Tumejenga msikiti mimi na ndugu yangu, tumejenga madrasa, tumetoa nafasi, tumejenga shule inaitwa KIBADENI, shule ya msingi kwenye uwanja wetu bure, tumewapa serikali. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunafanya hapa nyumbani, sema watu hawafahamu tu.
Labda ungeenda nje ungetengeneza vitu vingi zaidi, kwa sababu ungepata mapesa mengi. Kama una moyo huo, pengine ungefanya vitu zaidi ya hapo.
Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia, midamu nimebaki nyumbani, kuna vitu vya muhimu nimevifanya mimi na ndugu yangu na mdogo wangu pamoja pamoja Shomari.
Okay.
Tena yeye ndo amenisaidia sana kufanyikisha mambo haya kule, maki ndo alikuwa na mji wake kule.
Kisha mambo.
Kwa hiyo tuna msikiti, tuna madrasa, tuna shule zote katika eneo letu.